هسا أنا شو بنظرك؟ أنا مسلم سني، أنا مسلم سني موحد لله سبحانه وتعالى، شو بنظرك أنا كافر ولا كيف؟
كافر زنديق في نار جهنم وبئس المصير.
لا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
كافر زنديق ملعون، إبليس أشرف منك وأطهر.
الله يهديك يا شيخ أمير، الله يهديك يا رب.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، لو أن عبدا عبد الله 1000 سنة وقام 1000 سنة وأعطى 1000 سنة وصام 1000 سنة وزكى 1000 سنة واعتكف في الجبال لا يفعل شيء إلا يعبد الله، وجاء بغير ولايتك والبراءة من أعدائك أبو بكر عمر عثمان عائشة والمقصرة، أكبه الله على منخريه في نار جهنم.
Leo ayuha alahibba, tambihi yetu itahusiana na masala mazima ya au masala ya mashia kuwakufurisha Waislamu. Yani zimekuwa kauli za wengi hasa katika mashia Arrafidha kulalamika kwamba mawahabi wanatukufurisha, kwamba si nini na nini, lakini kudai kwamba mawahabi wanawakufurisha, hapana. Hiyo walillahi alhamdu tulielezea kwamba, au tutakuja kuielezea biidhnillahi alkarim kwamba sio mawahabi peke yao wanaowakufurisha mashia, bali Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Malik, akina Imamu al-Auza'i, akina Imamu Ahmad bin Hanbal, akina al-Imamu al-Bukhari, akina al-Imamu al-Razi, akina al-Imamu Sam'ani, akina Imamu al-Dhahabi, akina al-Imamu Ibn Kathir na wengineo wengi katika maimamu katika madhhabi ya Imamu Shafi'i na wengineo ambao ni maimamu wa Kiislamu waliokuwa nje ya madhhabi ya Imamu Shafi'i, wote wanaokufurisha mashia kwamba ni makafiri, sio Waislamu. Lakini hapa tunataka tuzungumzie kwa leo, tunataka tuzungumzie kwamba mashia pia wao wanawakufurisha Waislamu wote wasiokuwa mashia. Almaana, kama wewe ni sufi kwa tarika yoyote, ima uwe katika tarikatul Qadiria au Ashadhilia au An-Naqshbandia au uwe Jamaatu Tablighi au uwe Ibadhi au uwe vyovyote vile utakapokuwa, maadamu wewe sio Shia, Mashia wanaitakidi kwamba wewe ni kafiri, sio Muislamu. Yeyote yule ambaye sio Shia, Mashia wanaitakidi kwamba sio Muislamu, ni kafiri, ni mshirikina, ni najisi, bali ataingia motoni na atakaa motoni milele. Tuanze na kauli ya mwanachuoni wa kwanza wa Shia, anasemaje? Mwanachuoni wa kwanza wa Shia anaitwa Muhammad Ar-Ridha Ar-Ridawi, katika kitabu chake Kadhabu ala Shia, ukurasa wa 279, anasema walau anna adiya al-islami, walau anna adiya al-islami, lau kama wale wanaodai eti ni Waislamu, walau anna adiya al-islami wa sunna, lau kama wale wanaodai kama wao ni Waislamu na wameshikamana na sunna, ahabbu ahla albayti alayhim salatu wassalam, lau kama wangewapenda ahlul baiti alayhim salatu wassalam, lattabauhum, wangewafata. Yani nyinyi ambao mnadai kwamba ni Waislamu na mnafuata sunna, lau kama mngekuwa kweli mnawapenda ahlul baiti, basi mngewafuata ahlul baiti, yani kwa maana mngekuwa mashia. Walama akhadhu ahkama dinihim anil munharifina anhum, na wala wasingechukua ahkamu za dini yao Kutoka kwa watu ambao wamepinda katika Uislamu. Akina nani hao? Akasema ka Abi Hanifa, kama vile Abu Hanifa wa Shafi'i wa Malik wa Ibn Hanbal. Kwa maana huyu imamu wa Shia, huyu mwanachuoni wa Shia, yeye kwanza anawakufurisha ataimatul arba'a, maimamu wanne, maimamu wa madhehebu manne, wanawakufurisha Abu Hanifa na Imamu Malik na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, wote hao wanawakufurisha Mashia, lakini pia wanawakufurisha wafasi wao. Kwa hiyo wewe ukiwa Shafi'i, ukiwa Hanafi, ukiwa Maliki, ukiwa Hanbali, Mashia wanakuzingatia wewe sio Muislamu, wanakuzingatia kwamba wewe ni kafiri. Anasema Muhammad Baqiri al-Majlisi kwenye kitabu chake Al-I'tiqadat kuanzia ukurasa wa 90 mpaka 91, na vile vile katika Wasailu Shia mjalladi wa 5 ukurasa wa 389, anasema wa mimma udda min daruriyati dini al-imamiyya, na yale yanayohesabiwa kuwa ni katika mambo ya dharura, ni mambo ya misingi katika dini ya Ushia al-Imamiyya, ndio hiyo hiyo al-Ja'fariyya, wanajiita al-Imamiyya, al-Ja'fariyya, al-Ithna Ashariya, yote ni majina yao. Katika mambo ambayo yanahesabika kwamba ni katika mambo ya misingi kwa Mashia, istihlalul mut'a, ni kuhalalisha ndoa ya mut'a, wa haji tamattu, na kuhiji hiji ya tamattu, wal bara'atu min Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Muawiya, na kujiweka mbali na kuwafanyia uadui na kuwalaani Abu Bakar na Umar na Uthman na Muawiya. Waqala, na akasema, wa man lam yabra min Abi Bakr wa Umar wa Uthman fahuwa aduwwun wa in ahabba Aliya, yoyote ambaye hajamfanya Abu Bakar na Umar na Uthman kuwa ni maadui zake, huyu pia naye ni adui, hata kama anampenda Ali. Sasa kila Muislamu sasa ajiulize sasa, kila Muislamu ambaye sio Shia anampenda Abu Bakari, anampenda Umar, anampenda Uthman, kila mmoja anampenda. Na katika hotuba zetu za Ijumaa huwa tunataja Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu. Wewe anayefanya hivyo na wale wafasi wako wanaokusikiliza na nyote mnaoitakidi hivyo kwa kumpenda Abu Bakar na Umar na Uthman, kwa Mashia mnahesabika nyinyi ni maadui na mnahesabika kwamba nyinyi ni makafiri, sio Waislamu. Anaelezea tena al-Imam katika maimamu wao Mashia Al-Mamikhani, Al-Mamikhani ambao wao wanamuita Al-Allama Athani, wanamuita Al-Allama Athani. Anasema wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbar, wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbar, na ukomo wa yale ambayo yanastafidiwa yanastambitiwa katika habari, yale yanayochukuliwa katika habari zilizopokelewa kwa Mashia, darayani hukmu al-kafiri wal mushriki fi al-akhirah ala kulli man lam yakun ithnai ashariya. Yeye akaweka wazi kabisa kwamba hukumu ya ukafiri sisi, yani kwamba wao Mashia wanamhukumu kila ambaye sio ithna asharia kwamba ni kafiri na ni mshirikina huko akhira. Nini hukumu ya mshirikina akhira na hukumu ya kafiri? Kwamba fi madha fi nar mukhalladun fiha, kwamba ataingia motoni na atakaa motoni milele, atakaa motoni milele. Hayo anayasema Al-Mamikhani kwenye kitabu chake Tanqihul Maqali Lilmamikhani, juzu ya kwanza ukurasa wa 208. Anasema Al-Majlisi, qala Muhammad al-Baqir al-Majlisi, I'lam anna itlaqa lafdhi shirki wal kufr, tambua kwamba neno la ukafiri na ushirikina ala man lam ya'taqid imamata amiri almu'minin, kwa kila ambaye haitakidi uimam na ukhalifu wa amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib wal a'immati min ba'dihi, na maimam baada yake, wafadhala alaihim ghayrahum, na kuwafadhilisha juu yao wengineo. Yadullu ala annahum mukhalladuna fi nnar, inajulisha kwamba wao watakaa motoni milele. Huyu Al-Mamikhani, huyu Al-Majlisi anabainisha kwamba yeyote yule ambaye haitakidi ukhalifu wa Ali ibn Abi Talib na akaitakidi ukhalifu wa watu wengine, au akauitakidi huo ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib lakini akawa anamfadhilisha Ali ibn Abi Talib, anamfadhilisha Abu Bakr na Umar na Uthman juu ya Ali ibn Abi Talib na wale maimamu wengine wa Shia, mtu huyu atakaa motoni milele. Mtu huyu ataingia motoni na atakaa motoni milele. Mfano wa maneno hayo hayo akayasema Al-Kashani, maneno hayo hayo akayasema Al-Kashani, anasema waman jahada imamata ahadihim, mwenye kupinga ukhalifu wa mmoja wao katika maimamu 12 wa Shia, ay al-aimmat al-ithna ashariya, fa huwa bimanzilati man jahada nubuwata jamii al-anbiya, yeye yuko katika nafasi na manzila ni sawa na yule aliyepinga unabii wa mmoja katika manabii. Yani wewe ukawa umemwamini Isa ukakosa kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu yake ni nani? Hukumu yake wewe ni kafir. Hatta tu'mina bijamii madha, bijamii al-anbiya, mpaka uamini manabii wote. Haitakiwi kumwamini nabii ukamwacha mwingine, inatakiwa uamini manabii wote waliotumwa na Allah. Lakini ukikosa kumwamini nabii yoyote unahesabika hujamwamini nabii yoyote, unakuwa wewe ni kafir. Sasa na wao mashia wanasema kwamba wewe ukiamini kwamba Ali ni khalifa, lakini ukawa huamini ukhalifa wa Al-Husayn ibn Ali, kwa sababu sisi ahlu sunna wal jamaa, sisi Waislamu wote kwa ujumla tunaamini ukhalifa wa Abu Bakri na Umar na Uthman na Ali na Al-Hasan, na baada ya Al-Hasan wanakuja Banu Umayya, baadaye wanakuja Banu Al-Abbas, baadaye wale waliofuatia. Wao mashia wanatuambia hapana, nyinyi ni makafiri, nyinyi mnatakiwa muamini hivi, muamini kwamba khalifa wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib, wa pili ni Al-Hasan ibn Ali, wa tatu ni Al-Husayn, wa nne ni Ali Zain al-Abidin, wa tano ni Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa sita Jaafar as-Sadiq, wa saba Musa al-Kadhim, wa nane Ali Ridha, wa sita Muhammad al-Jawad, wa tisa Muhammad al-Jawad, wa kumi Ali madha Ali al-Hadi, wa 11 Al-Hasan al-Askari, wa 12 Muhammad madha al-Mahdi al-Muntazar. Hao 12 ni maimamu wa Shia ambao ukiwaamini hao kwa mashia wewe ni muumini. Sasa sisi hawa tuamini sisi kwamba wao ni makhalifa. Katika hao makhalifa wao sisi tunaamini wangapi? Tunaamini wawili tu kwamba ndio makhalifa. Tunamwamini Al-Hasan ibn Ali na nani? Na baba yake Ali ibn Abi Talib, ndio ambao walikuwa makhalifa. Ali ibn Abi Talib alikuwa ni khalifa baada ya Uthman, na Al-Hasan alikuwa ni khalifa baada ya nani? Baada ya baba yake Ali ibn Abi Talib. Kisha baada ya hapo yeye akamwachia ukhalifa, akatanazal, akajiuzuru katika ukhalifa, akamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Hawa ndio tunaamini kama ni makhalifa. Sasa wao mashia wanatuambia kama hujaamini mmoja katika hao 12 tuliowataja, wewe ni kafiri, wewe ni mshirikina. Haya, vile vile mashia huwa wana tabia za kusema kwamba au unajua bwana, hawa wanaowakufurisha Waislamu Wanaosema kwamba mtu ambaye haamini ukhalifa wa Abubakari na wale wanaotukana masahaba na kadha na kadha, unajua hao wako Marekani, wako Uingereza, hawa wale mashia ambao wako Irani, ambao wako Iraki, hawa hawatukani masahaba na wala hawakufurisha Waislamu. Tunawaambia Al-Khomeini na yeye yuko Marekani au yuko Ufaransa, yuko Ulaya. Al-Khomeini anasemaje katika kitabu chake Al-Arba'una Haditha? Khomeini ana kitabu Al-Arba'una Haditha lil-Khomeini, ukurasa wa 633, anasema wal akhbaru fi hadha al-mawdu', wal akhbaru fi hadha al-mawdu', na habari katika hii mawdu', katika somo hili, wa bihadha al-madhmun kathira, na katika mkusanyiko wa masala kama haya habari ni nyingi, yani hadithi ambazo zimepokelewa juu ya kuwakufurisha Waislamu ambao sio mashia, juu ya kumkufurisha kila ambaye sio Shia. Habari ni nyingi, hadithi ni nyingi, zimepokelewa kwa wingi. Wayustafadu min majmu'iha, na inastafidiwa katika mkusanyiko wake, anna wilayata ahli albayti alayhim salam, kwamba wilaya ule ukhalifa wa ahli albayti alayhim salam shartun fi qabuli al-a'mali inda Allah azza wa jalla, ni sharti la kukubaliwa matendo mbele ya Allah. Yani wewe kuamini wale makhalifa 12 tuliowataja ni sharti la imani yako. Kama hujawaamini hao makhalifa au hao makhalifa wa Shia 12, hao maimamu 12 wa Shia, wewe unahesabika ni mushriki, unahesabika ni nani? Ni kafir. Tumeelewana ya ikhwata? Tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu kuamini hao 12 ni sharti la kusihi imani. Ukimkataa mmoja, kwa mfano ukamkataa Musa al-Kadhim, au ukamkataa Ali Ridha, au ukamkataa Al-Mahdi al-Muntazar, au ukamkataa Al-Hasan al-Askari, wewe kwa wao unakuwa ni nani? Unakuwa ni kafiri, unakuwa ni najisi, unakuwa ni mshirikina, hakuna matendo yako yatakayokubaliwa. Anasema bal huwa shartu fi qabuli al-iman, bali ni sharti la kukubaliwa imani billahi wan nabiyyi al-akram sallallahu alayhi wa alihi, na kumkubali nabii al-akram Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi hatuamini hao maimamu wao 12 hatuamini. Sisi tuna imani, tunaamini khalifa wa kwanza ni Abu Bakri, wa pili ni Umar, wa tatu ni Uthman, wa nne ni Ali, anafuatia Al-Hasan, anafuatia Muawiya ibn Abi Sufyan. Ama kuamini kwamba Hussein alikuwa khalifa, alikuwa ni khalifa sangapi? Ali Zain al-Abidin alikuwa ni khalifa sangapi? Wakati gani alikuwa ni khalifa? Tumefahamiana hapo? Hao makhalifa wengine waliobakia kuanzia kwa Al-Hussein kwenda chini walikuwa ni makhalifa sangapi? Tumefahamiana hapo? Hatujui walikuwa ni makhalifa sangapi, wakati gani, wapi, walitawala wapi. Sisi la nu'minu bihim, hatuamini. Kwa hiyo hii inakuwa ni itikadi kwamba wao wanatukufurisha sisi Waislamu wote, wanabakia wao ndio watakaoingia peponi, wanabakia kwamba wao ndio nani? Ndio Waislamu. Kwa hiyo baadhi ya watu, baadhi ya masheikh ambao mara nyingi huwa wanapokea bahasha kwa mashia, huwa wanajishaua na kuanza kusema sema kwamba mambo ya kukufurishana. Hatukufurishani, lakini wao wanatukufurisha. Wao wamekufurisha masahaba na kuwatusi, wanawakufurisha wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana maitikadi mapotovu. Lakini hawakuishia hivyo, wanawakufurisha maimamu wanne, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal. Lakini hawakuishia hivyo, wanatukufurisha sisi Waislamu kwamba sio Waislamu mpaka tuwaamini maimamu wao 12, kwa sababu kuwaamini maimamu 12 ni sharti la kukubaliwa matendo na ni sharti la imani. Njoo kwa Ni'matullahi Aljazairi anasemaje? Ni'matullahi Aljazairi yeye yuko wazi kabisa, yuko wazi kabisa katika Al-Anwar an-Nu'maniyya, mjalladi wa pili, ukurasa wa 278, katika babu nurin fil haqiqati, babu nurin fi haqiqati dini al-Islam.
Babu nuri fi alhaqiqa fi haqiqati dini alislam. Wanasema huyu Ni'matullahi Aljazairi mshia huyo, inna la najtami'u ma'ahum, sisi hatukusanyiki nao, yani hawakusanyiki na sisi ahlu sunna wal jamaa. Inna la najtami'u ma'ahum, sisi hatukusanyiki nao, yani hawa ahlu sunna wal jamaa, yani hatukusanyiki na wale ambao sio mashia. Tutakuja kuona mbele huko atataja. Hatukusanyiki nao ala ilahi, hatukusanyiki nao kwa Mungu, yani Mungu wetu sio Mungu wao, yani Mungu wa mashia sio Mungu wa wale ambao sio mashia. Wala ala nabii, wala kwa nabii, kwa si nabii wetu sio nabii wa nani? Sio nabii wa mashia. Wala ala imamin, wala kwa imamu, hatukusanyiki nao kwa nabii wala kwa nani? Kwa Allah, Mola wetu sio Mola wao. Wala ala imamin, wala khalifa wetu sio khalifa wao. Wadhalik, akaweka wazi na hivyo ni kwamba annahum yaqulun, wao wanasema inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyahu, hakika Mola wao ni yule ambaye nabii wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khalifatahu min ba'dihi Abu Bakri, na khalifa wake ambaye baada yake ni Abu Bakri. Yani Mola wa nyinyi ambao sio mashia, Mungu wenu ni yule ambaye nabii wake ni Muhammad, nabii ambaye khalifa wake wa kwanza ni nani? Abu Bakri. Wa nahnu la nuqiru bihadha rabb, sisi Mungu wa sampuli hatumtaki, hatumkubali. Wala bidhalika nabii, wala huyu nabii naye pia hatumkubali. Bal naqul, bali sisi tunasema inna rabba alladhi khalifatu nabihi Abu Bakar, hakika Mungu ambaye nabii wake khalifa wake ni Abu Bakr, laisa rabbana, sio mola wetu. Ni Mungu ambaye nabii wake khalifa wake ni Abu Bakar, sisi huyo si Mungu wetu. Wala dhalika nabiyu nabiyana, wala huyu nabii sio nabii wetu. Tumefahamiana hapo? Na sisi tunaona kwamba Allah ambaye nabii wake ni Muhammad, ambaye khalifa wake wa kwanza ni nani? Ni Abu Bakr. Sisi ndio mola wetu, na nabii wake ndio nabii wetu, na khalifa wa kwanza ni Abu Bakr, wa pili ni Umar, wa tatu ni Uthman, wa nne ni Ali, wa tano ni nani? Al-Hasan ibn Ali. Hao ndio al-khulafa ar-rashidun. Haya, anakokoteza Ni'matullah al-Jazairi kwa kufurisha Uislamu kwenye kitabu chake Qasasul Anbiya ukurasa wa 347. Hadha yakshifu lak, hili linakufunulia na kuwekea wazi an umurin kathira, linakuwekea wazi mambo mengi. Minha, miongoni mwa hayo, butulanu ibadati al-mukhalifin, kubatilika ibada za wale ambao wanaenda kinyume na dini ya Ushia. Wadhalika annahum wa insamu, na hivyo ni kwamba wao hata kama wafunge. Unaona wewe kama sio Shia, mtu ambaye sio Shia hata kama afunge, wasallau na waswali, wahaju na waende Maka wakahiji, wazaku na watoe zaka, wa atau min alibadat wa taat, na wafanye ibada mbalimbali, waamke usiku wa kesho wanaswali, waombe dua, wasome Qur'ani na watoe sadaka, wawasaidie maskini wasiojiweza, wazadu ala ghairihim, na wafanye ziada kuliko wenzao. Illa annahum atau ila Allah ta'ala min ghairi al-abwab allati amara bidukhuli minha, wao wanamwendea Allah kupitia mlango ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, kinyume na mlango ambao Allah ameamrisha kupitia katika mlango huo. Wanapitia katika mlango kinyume na mlango ambao wanatakiwa kupitia. Ni vipi? Anasema waqad ja'alu al-madhahib al-arba'a wasaidha wa abwaban bainahum wa bain rabbihim, wao wamejalia madhehebu manne kwamba ndiyo kati na kati, ndio sehemu ya kupitia kuenda kumjua Mola wao. Yani nyinyi mlichokifanya mmekuwa ni makafiri Kwa sababu baadhi yenu ni wafuasi wa Imam Shafi, baadhi yenu ni wafuasi wa Imam Malik, baadhi yenu ni wafuasi wa Imam Abu Hanifa, baadhi yenu ni wafuasi wa nani? Wa Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo ndio ukafiri wenu huu, mnamjua Allah kupitia madhehebu haya manne. Wa akhadhu al-ahkam anhum, na wakachukua ahkamu za kisheria kutoka kwao. Wa hum akhadhuha an al-qiyasat wal istinbatat, na wao wakachukua kwenye kiasi potovu na istinbatati ambazo hazieleweki, wal arai, na katika rai, wal ijtihadat, na ijtihadi, wal ijtihad, na ijtihadi alladhi naha Allah subhanahu an akhadhi al-ahkam anha, ambazo Allah amekataza kuchukua ahkamu katika maeneo haya, yani kwamba Allah amekataza kuchukua ahkamu kupitia katika hawa maimamu wanne, anadai huyu bwana. Anaendelea anasema, wata'ana ala man dakhala fi dini minha, na kuwasema vibaya wale ambao wameingia katika dini kupitia mambo haya. Huyo ni nani huyo? Huyo Ni'matullahi al-Jazairi ash-Shi'i ar-Rafidhi, akibainisha kwamba sisi ni makafiri kwa sababu imma tunapata madhhabi ya Imamu Shafi'i au madhhabi ya Imamu Ahmad au Abu Hanifa au Malik. Huo ndio ukafiri wetu. Si hivyo tu ya ikhwata, si hivyo tu. Anasema huyo Ni'matullah al-Jazairi kuelezea hukumu ya an-nawasib. An-nawasib alipokuwa anaelezea an-nawasib, anasema innahum kuffar, hawa nawasib ni makafiri, anjas ni najisi, biijma'i ni maulama shi'ati imamiyya, kwa makubaliano ya mashia imamia ambao ndio hao ithna asharia kina Jalala. Tumeelewana hapo, kwa makubaliano yao. Wa innahum sharru min al-yahudi wan nasara, hawa ni shari, yani wasiokuwa mashia hawa ni shari kuliko Mayahudi na Manaswara, yani Yahudi na Mkristo wana afadhali. Wa inna min alamati an-nasibi. Sasa unaweza kujiuliza nasibi ni nani? Sisi ahlu sunna tukisema an-nasibi ni yule anayewachukia ahlul bait. Tumeelewana hapo? Sisi ahlu sunna wal jamaa tukisema fulani ni an-nasibi, yani maana yake ni yule ambaye anawachukia ahlul bait na kuwatukana ahlul bait na kuwafanyia uadui ahlul bait. Wao mashia wakisema an-nasibi, muradi wao anasema wa inna min alamati an-nasibi, hakika miongoni mwa alama za an-nasibi taqdimu ghairi Ali alayhi min al-imama, ni yule anayemtanguliza Ali juu yake katika utawala. Haya, nini amumtangulizi Abubakar juu ya utawala? Mnasema Abubakar ndio khalifa wa kwanza na ni bora kuliko masahaba wote. Sote Waislamu tunasema Umar ndio khalifa wa pili, anafuatia Uthman ndio khalifa wa tatu. Kwa hiyo kwa kuja kuwatanguliza hawa maimamu watatu, Abu Bakr, Umar na Uthman juu ya Ali, Ali tukamfanya wanne, wanasema kwamba sisi ni an-nawasib, ni an-najis, sisi ni najisi. Sisi ni najisi kwa makubaliano ya mashia wote kwamba asiyekuwa Shia ni najisi, ni kafiri na kiingia motoni hatatoka. Lakini pia miongoni mwa hayo ambayo yamepokelewa kuhusiana na huyu an-Nasibi ambaye tumemtaja, ambaye kila ambaye sio Shia ni an-Nasibi. Haya yamepokelewa kwa riwaya ambayo amepokea an Daud ibn Farqad qala qultu li Abi Abdillah alayhi salam, anasema siku moja nilimuuliza Abu Abdillah alayhi salam, yani imam katika maimamu wa Shia, ma taqulu fi qatli an-nasibi, unasemaje, je inafaa kumuua asiyekuwa Shia? Je, inafaa kumuua asiyekuwa Shia? Faqala halalu dam, asiyekuwa Shia ni halali kumuua, halalu dam. Na hizo riwaya ziko nyingi, hizo riwaya ziko nyingi sana hizo za kwamba yani mali ya asiyekuwa Shia ni halali kwa hata kuipora. Naona hata Khomeini ana riwaya mbalimbali za kwamba mali ya kila ambaye sio Shia ichukue, lakini ukishaichukua ukate khums, yani uigawe mara tano, Uchukue moja ya tano uilete ukaitoe. Wapi wale maimamu wa Shia wale vilemba? Tumefahamiana hapo mashehe wangu. Hizo riwaya ni nyingi mno, ni nyingi mno hizo riwaya. Ni nyingi mno, balaghat hadd at-tawatur. Hizo riwaya zimefika katika hadi ya tawatur, ni nyingi mno. Tukiamua kuzielezea riwaya mbalimbali ambazo zinaelezea juu ya kujuzisha mashia kuwaua wasiokuwa mashia, sawa sawa wawe ni masufi, sawa sawa wawe ni maibadhi, wawe ni tablighi, na hao masufi katika njia zao zote, labda tariqatul Qadiria, tariqatul Naqshbandia, Ashadhilia. Yani kwa maana wewe kama sio Shia, wewe ni najisi, ni kafiri, inafaa kuuawa, inafaa kuchukua mali yako. Hivi ndivyo walivyokuwa mashia. Hiyo ndiyo itikadi ya mashia. Haya, ndio huyu At-Tabatabai, ndio At-Tabatabai anasema. At-Tabatabai ni katika maulama wa zama hizi. At-Tabatabai ni katika maulama wa Shia wa zama hizi, na wakati huo tulishasoma hata kauli ya Khomeini, na vile vile kuna kauli ya Al-Khui. Wote hawa wana akwali za kwamba sote tukifa tunaingia wapi? Tukifa sisi ambao sio mashia tunaingia motoni, na sisi makafiri na ni najisi. Wanasema la ishkala fi najasati al-ghulat, la ishkala fi najasati al-ghulat, hakuna ishkali juu ya unajisi wa watu waliopita mipaka, wal khawarij na makhawarij, wan nawasib na nawasib. Kwa maana an-nawasib ni akina nani? Wakatuambia huyu nani huyo Ni'matullah al-Jazairi akasema an-nasibi, na vile vile hata At-Tijani, hata At-Tijani ana maneno kama haya ya nani huyu Al-Jazairi. Wanasema kwamba yani na nasibi ni yule ambaye anamtanguliza asiyekuwa Ali juu ya Ali. Kama sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ambao sio mashia tunasema baada ya mtume aliyekuwa bora ni nani? Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu anafuatia Ali ibn Abi Talib. Na katika ukhalifa hivyo hivyo, khalifa wa kwanza Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman. Kwa kuitakidi hivyo mashia wanasema wewe ni an-nasibi. Nini hukumu ya nasibi? Wanakuambia wewe ni najisi, wewe ni kafiri, wewe ni nini? Ni mshirikina, wewe utaingia motoni. Na ukiingia motoni hutotoka. Hutotoka. Sasa mashia wanapokuwa katika hadhara, ahyana wanakuwa kwenye hadhara za maulidi, wanakuwa kwenye hadhara za makongamano ambao wanakusanyika na Waislamu. Wao mara nyingi wanafanya mudahanati na mujamala, wanajifanya wanasema kwamba Waislamu ni ndugu zetu na kadha na kadha, lakini yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu vyao yanawaungua, na wakiwa peke yao huwa wanataja kwamba sisi ni najisi. Wanawakufurisha Waislamu wote ambao sio mashia, wote wanawakufurisha, wote wanakufurisha. Bali kuna mshia mmoja mpaka yeye akasema kwamba yale ambayo tunakuwa na hawa ambao sio mashia tunazungumza nao na kuambia kwamba wao ni Waislamu na kadha na kadha, ni wenzetu. Hiyo tunakuwa tunasema tu, tunasema, lakini yale tuliyopokea katika asili na misingi ya dini yetu, yani dini yao ya Ushia, ni kwamba kila ambaye sio Shia anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafiri. Yeye akawa ameweka wazi.
كل سني وهابي، كل سني ابن تيمية، كل سني ناصبي، كل سني مأبون إلا أن يتشيع فترفع منه هذه الأبنة. كل سني ابن حرام بعقيدتنا. أنا أقول لك يا وأنت أخي السني يد بيد لا سلاح باليد.
لا أنا
لا لا والله ما أكذب عليك، أنا إنسان جئتكم بكتاب الإنصاف، ما أنا ما أصير شيعي نغل أقول لك أنتم إخواننا وأحبابنا. نعم بالاجتماعيات، بالعيشة، بالجورة، نعم أسلم عليك أصلا ما عندي مشكلة، أقول السلام عليكم، ها بعد عائشة على الجبل ولا نزلت، ما عندي مشكلة. لكن أتكلم كعقيدة، كفكر كتبنا تقول أنتم أبناء حرام، أنتم أبناء بغاية، أنتم شياطين الأرض، أنتم شياطين الإنس، أنتم الشياطين، أنتم إبليس يتعلم منكم، أنتم الوهابيون عندكم فقراء، أنتم أي نعم كلكم.
أنا.
أي شخص سني متبع السنة والجماعة، أي شخص ناصبي يجعل أبو بكر خليفة على علي، أي شخص نجس ناصبي يقول عائشة شريفة عرض رسول الله وهي امرأة مطلقة غير شريفة. فهذا الكلام يشمل الكل.
Lakini kwenye hadhara za watu mbele zao Lakini sisi tukiwa peke yetu au kwenye vitabu vyetu au yale ambayo tunayapokea kwa maimamu wetu ni kwamba kila ambaye sio Shia anakuwa ni nani? Ni kafiri. Kwa hiyo hilo lifahamike hivyo, ayuha alahibba, kwamba Mashia hawakuishia kumkufurisha Abu Bakar wala kumkufurisha Umar wala Uthman wala masahaba wote, bali imeendelea kuwakufurisha hata maimamu wa sunna, aya akina Imamu Sufyan ath-Thawri, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Malik, Imamu al-Bukhari, al-Imam Ibn Kathiri, al-Imam, wote hawa maimamu wamewakufurisha Mashia. Na ndio maana kwa sababu hii ya Mashia wao kuwakufurisha Waislamu wote na kuwakufurisha masahaba, aimatu Shafi'iyya, maimamu wa Shafi na wengineo katika maimamu wa Kiislamu, wakazungumza kwamba Mashia ni makafiri kwa sababu hiyo ya kuwakufurisha masahaba na kuwakufurisha Waislamu na sababu nyinginezo ambazo wakawa wamestaja. Na hata al-Imam Abu Hamid Muhammad al-Maqdisi Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Risalatu Raddi au Risalatun fi Raddi ala Rafidha, ukurasa wa 184 mpaka ukurasa wa 189, na kabla yake na baada yake kwa maeneo mbalimbali katika kitabu chake akawa ametaja kwamba Mashia ni kufar, ni makafiri kwa sababu ya kuwakufurisha masahaba lakini na Waislamu kwa ujumla. Miongoni mwa maneno yake aliyosema akasema hivi: warafidhatu, na marafidha, kafarat Abu Bakar wa Umar, wamewakufurisha Abu Bakar na Umar, wa amat almuhajirin wal ansar, na wote katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsani ila yaumiddin, na wale waliowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Kwa wale wote ambao wamewafuata masahaba kwa wema, wote ambao wanampenda Abu Bakar na Umar na Uthman, wote hao mashia wamewakufurisha. Tumefahamiana ya ikhwata? Kwa hiyo wallahu ta'ala alam, hao ndio mashia tuweze kuwafahamu kwamba ni maadui wa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na ni maadui wa Waislamu wote, ni maadui wa Waislamu wote. Kwa hiyo waache kuwa wanalalamika kwamba nyie mnatukufurisha. Hii kulalamika wanataka yani baadaye ili waweze kufanya mambo yao, wanataka wafanye mambo yao, lakini alhaqiqa ni kwamba wao wanatupamba pamba na kutuonyesha maneno mazuri nzuri fulani fulani hivi kwa lengo la kukamilisha lengo lao, lakini vitabu vyao na maneno yao yako wazi juu ya kuwakufurisha Waislamu wote. Yani hawajali, sio BAKWATA, sio Ansar Sunna, sio kadha na kadha, sio jumuiya, yani iwe taasisi yoyote, maadamu hiyo taasisi au jumuiya au kikundi fulani kinamkubali Abu Bakar na Umar na Uthman na masahaba, hakizingatii hawa maimamu 12 wa Shia, basi hao ni kafiri. Kwa wao mashia wanawakufurisha, wanakufurisha kila mmoja. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.